Mtazamaji, karibu kwa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta, mchungaji kiongozi wa Redeemers Assembly Church Mission. Ninaamini kinakupata salama hapo unaponitazama usiku wa leo. Tunamshukuru Mungu, ndugu mtazamaji, kwa mambo makubwa ambayo Mungu ameendelea kuyatenda kupitia Redeemers Hour. Hata tunapokaribia mwisho wa mwaka, ni maombi yangu ya kwamba utamaliza mwaka huu salama kwa ushindi na kwa baraka zaidi katika jina la Yesu. Kumbuka maandiko anasema kwamba yeye huvika mwaka na taji la wema wake. Anasema na mapito yetu yadondoza unono. Ninakuombea ndugu mtazamaji, wewe ambaye umesafiri nami mwaka mzima, ya kwamba Bwana atauvika mwaka wako taji la wema wake na mapito yako yatadondoza unono katika jina la Yesu. Nao nitaanza usiku wa leo, kabla sijaleta neno ambalo litakubariki kweli usiku wa leo, nataka nikupe mrejesho wa yale ambayo Bwana anayatenda kupitia kipindi hiki cha Redeemers Hour. Mungu ni Mungu mtenda miujiza na bado anatenda miujiza, maana ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele. Kuna watu ambao wametuma shuhuda zao baada ya kusikiliza kipindi hiki, Mungu ametenda katika maisha yao na wamerudi kumshukuru Bwana, maana hakuna kitu kizuri kama kumshukuru Bwana baada ya kutenda katika maisha yako. Anasema Bwana sifiwe, ndugu mchungaji, maombi ya juzi yamefanya muujiza katika maisha yangu. Nilikuwa nimevimba miguu na pia mgongo wangu ulikuwa na shida, nilikuwa siwezi kuinuka wala kuinama. Baada ya maombi yako juzi, Mungu ametenda muujiza. Sasa uvimbe umetoweka, nilikuwa siwezi kuinama, sasa naweza kuinama. Ninamtukuza Bwana kwa matendo yake katika maisha yangu. Labda unanisikiliza una tatizo kama hilo, yule aliyemtendea huyu akutendee leo katika jina la Yesu. Shuhuda mwingine anasema, namshukuru Mungu mchungaji kwa kuniombea. Tulikuwa hatuelewani na mume wangu kwa miaka miwili, tunaishi nyumba moja, lakini mume wangu alikuwa amegawa vyumba, mimi chumba changu, yeye chumba chake. Kwa miaka miwili tulikuwa tuelewani, lakini baada ya kutuma maombi, Mungu ametenda muujiza. Mungu amerejesha mahusiano yetu baada ya mwaka mmoja na miezi 8. Mungu amejibu maombi yangu niliyokutumia, na sasa tuko pamoja. Jina la Bwana litukuzwe. Labda unapitia changamoto ya ndoa, Mungu aliyetenda kwa huyu atende kwako leo katika jina la Yesu. Akomeshe hiyo dhoruba katika ndoa yako. Kwa mwaka mmoja na miezi 8 wanaishi nyumba moja, lakini vyumba tofauti na ni wanandoa. Lakini baada ya kutuma maombi, Mungu akaitembelea familia hii na sasa wamerejea pamoja. Jina la Bwana litukuzwe. Bado shuhuda nyingi ambazo Bwana amewatendea, ni muda hautoshi kusimulia makuu ambayo Mungu anaendelea kutenda katika maisha ya watazamaji wangu. Jina la Bwana litukuzwe. Na usiku wa leo, ndugu mtazamaji, nitakuwa nikizungumzia somo hili ambalo ninaamini linakwenda kuyabariki maisha yako. Kwa nini kuombea mwaka ujao? Kwa nini kuombea mwaka ujao? Au tunaweza kusema kukomboa 2022. Katika Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 16. Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Tuombe. Baba, kalipulizie neno lako, ukalibariki, ukaliachilie kama moto, kuponya watu wako, kuandaa watu wako kwa ajili ya majira yanayokuja. Acha wagonjwa wapone usiku wa leo, waliofungwa wakafunguliwe. Baba, tunakutukuza Maana uliyetenda kwa hawa unaenda kuwatendea hawa wanaonitazama siku ya leo, katika jina la Yesu, amen. Maandiko yanasema katika Waefeso 5:16, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni zama za uovu. Anasema mkiukomboa wakati, maana zama hizi ni zama za uovu. Tunaposema mwaka, tunazungumzia kipimo cha wakati, miezi 12, majuma 52. So unaona, tunaposema mwaka ni kipimo cha wakati. Maandiko yanasema mkiukomboa wakati, maana nyingine mkiukomboa mwaka, maana zama hizi ni zama za uovu. Na unisikilize, kinachoweza kufanyika katika maisha yako ndugu mtazamaji, katika mwaka kinaweza kuathiri kwa mema au mabaya maisha yako. Anasema mkiukomboa wakati. Kwa nini tuukomboe wakati? Ina maana wakati au mwaka upo mikononi mwa adui, so ni lazima tuutoe mikononi mwa adui kama huu mwaka utatukomboa, utatusaidia. Anasema mkiukomboa wakati, maana wakati wetu uko mikononi mwa adui. Shetani baada ya anguko la mwanadamu, sio tu mwanadamu aliathirika, hata majira, miaka, nyakati ziliathiriwa na anguko la mwanadamu. Wote tunajua ya kwamba wakati ni kiumbe cha Mungu, miaka ni viumbe kama wewe ulivyo kiumbe. Kama vile wewe unavyohitaji kuokoka, vivyo hivyo miaka yako inahitaji wokovu. Kama vile wewe unavyohitaji ukombozi, miaka yako inahitaji ukombozi. Nao nikusomee Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 14. Tunaona siku ambayo Mungu aliumba miaka. Anasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira, siku na miaka. Ile mianga tunajua ni jua na mwezi na nyota. Anasema mianga katika anga la mbingu itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira ya siku na miaka. So Mungu alipoumba ile mianga, ndani ya ile mianga akaweka siku, akaweka miaka na akaweka majira. Nao nisikilize ndugu mtazamaji, majira ndiyo yanayobeba kusudi. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, nitarudi Mwanzo baadaye. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Anasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Na tumeona pale majira na tukaona wakati ambao unatawaliwa na ile mianga mikubwa. Na usiku wa leo ninaamini ya kwamba kwa siri ambayo Mungu anakufunulia, mwaka ujao utakuwa bora kuliko miaka yote ya nyuma. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo, jambo lolote linaloweza kutokea katika maisha yako, liwe jema au baya, lazima kuwe na majira kusudiwa. Lazima kuwe na wakati ambao umetengwa kwa lile jambo kutokea. Bila wakati hamna jambo, bila majira hakuna kusudi. Kwa kila jambo. Ukisoma mstari wa pili anasema wakati, mstari wa pili katika Mhubiri anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Ina maana kuzaliwa kulikuja na wakati. Ukienda makaburini utaona mwaka aliyozaliwa, mwezi aliyozaliwa, siku aliyozaliwa, na mwaka na siku aliyokufa. Ukiangalia pale kwenye msalaba au kwenye jiwe la kaburini. Na unisikilize ndugu, wakati wa kufa na wakati wa kuzaliwa huja na majira na wakati. Kuna watu tuliingia nao 2021 lakini hawajauona mwisho wa mwaka 2021. Kwa nini? Wakati wao wa kufa uliwadia na wakatoweka. Baadhi yao walikwenda kwa sababu walitimiza kusudi lao, wengine walienda kwa sababu shetani alikuwa ameukamata mwaka wao, amekamata hiyo siku, na jambo likatokea na kutokomeza maisha yao. Ninakuombea usiku wa leo ya kwamba kila kilichoandaliwa kuharibu maisha yako mwaka ujao, kwa siri unayosikia leo, na kiharibiwe kwa damu ya Yesu. Ninakuombea leo ya kwamba kwa siri hii Bwana akusaidie aukomboe mwaka wako ujao, ulete mema wala sio mabaya, katika jina la Yesu. Anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, vyote hivi vinabebwa na mwaka, vinabebwa na mwezi, vinabebwa na siku. Na usikiliza, Mungu aliumba ile mianga ambalo ni jua, mwezi na nyota, na wanajimu, waganga na wachawi wana uwezo kwa kupitia uganga wao kuangalia kwenye jua au mwezi au nyota na kuangalia mambo yanayokuja kwa ajili yako au shughuli zako, na waka-affect au wakafanya kitu kuharibu maisha yako. Na ndio sababu tumeambiwa tukomboe wakati, maana zama hizi adui anazitumia kuleta maovu katika maisha ya watu wake. Katika Isaya 47 ule mstari wa 13 anasema, umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, watazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo. Wanatabiri. Kuna watabiri ambao wanaweza kuangalia nyota, wanaweza kuangalia mwezi, wakatabiri mambo yajayo. Na ndio sababu, ndugu mtazamaji, unaona kuna watu ambao mambo mazuri yanapokaribia kutokea, jambo linatokea na kisha lile jambo linakwisha. Au umeahidiwa kazi ya kwamba wiki ijayo au mwezi ujao utapata kazi, then huo muda unapofika jambo linatokea and then unaikosa hiyo kazi. Au mmepanga ya kwamba utafanya harusi yako majira fulani, au mmeahidiana ya kwamba tutafunga ndoa muda fulani, then jambo linatokea kabla muda huo, and then unaona linatokea. Kwa nini? Kuna watu ambao kwa uganga au chawi wanaweza kuangalia katika ile mianga mikubwa ambayo Mungu aliipa mamlaka ya kutawala miezi, siku na majira, wakatazama na wakajua mambo yanayotendeka. Na usikiliza, maandiko yanasema kulikuwa na watu wanaitwa mamajusi, waliona nyota. Walipoangalia ile nyota wakajua kuna tukio fulani limetokea, yaani Bwana Mfalme Yesu amezaliwa. Wakaanza kuifuata ile nyota na ikawaongoza hadi kufika mahali ambapo Yesu alipokuwa, wanaitwa mamajusi. Nakumbuka walipokuwa wanakuja wakaingia katika nyumba ya Herode na wakamwambia Herode kwa habari ya mfalme, akaanza kutafuta kumwangamiza Yesu. Kwa nini? Kupitia wale watu, kwa kutazama nyota, walijua kuna jambo limetokea. Nisikilize mtu wa Mungu, wewe usipojali kujua mambo yanayokuja mwaka ujao, shetani anafanya kila anachoweza kutafiti na kuchunguza na kujua na kupangilia mwaka wako unaokuja. Ndio sababu Paulo akaliambia kanisa, mkiukomboa wakati, maana zama hizi ni zama Za uovu. Wote tunamfahamu mtu anaitwa Ayubu katika Biblia. Ukisoma sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza tunaambiwa habari za Ayubu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Uz, jina lake aliitwa Ayubu. Anasema mtu mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja anayemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa pili, kisha wakazaliwa wake, anasema wakazaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mstari wa tatu anasema mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi ng'ombe 500, punda anasema 500, na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi hivyo mtu huyo alikuwa mkuu sana. Anasema hakukuweko na mtu yeyote katika mashariki au tuseme Marekani ya siku zile aliyekuwa kama Ayubu. Alikuwa tajiri sana. Lakini nataka nikuambie, kulikuwa na siku moja ambayo shetani alikamata siku moja akamshusha Ayubu kutoka juu hadi chini. Ninajua kuna watu wananitazama, mwaka jana walifanikiwa sana, lakini mwaka huu unaangalia maisha yako, kila kitu kilichokuwa kimeingia katika maisha yako kimetoweka. Kuna watu walianza mwaka jana wakiwa katika ndoa, wamemaliza mwaka huu wakiwa nje ya ndoa. Kuna watu walianza kwa furaha mwaka jana wakamaliza, lakini mwaka huu wanamaliza kwa huzuni. Kwa nini? Adui anapokamata mwaka wako anatimiza kusudi lake, anazuia kusudi la Bwana kutokea katika maisha yako. Nao adui alikamata mwaka au siku moja katika maisha ya Ayubu bila kujali utakatifu wake au chochote chake, nao akaleta uharibifu. Kusoma katika mstari wa 13 kwa haraka, anasema ilitukia siku moja wanawe na binti zake walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mstari wa 14 anasema mjumbe akafikiria akamwambia Ayubu, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mstari wa 15, mara Waseba wakawashambulia, wakachukua wakaenda zao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga, mimi peke yangu nimepona, mimi kukuletea habari. Mstari wa 16 anasema huyo alipokuwa kali akinena, akatokea mwingine akasema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo wale na watumishi na kuangamiza, mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mstari wa 17, huyo alipokuwa kali akinena, akatokea mwingine akasema, Wakaldayo walifanya mikosi vitatu, wakaangukia ngamia, wakaenda zao, naam wamewaua watu wale watumishi kwa makali ya upanga, mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mambo haya yalitokea kwa siku moja. Huyu Ayubu akafilisika na vyote alivyokuwa navyo vikafilisika kwa siku moja. Na ndio sababu huyu huyu Ayubu akatuambia siri, na ndio leo ninakuletea siri ya kuamuru na kupangilia mwaka kabla haujaja. Bwana Yesu asifiwe. Katika Ayubu 38 ule mstari wa 12 anasema hivi, anasema katika Ayubu 38:12 anasema, je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza uyajulishe mapambazuko mahali pake? Mstari unaofuata anasema, yapate kuishika misho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Yani muovu anavizia siku moja, anavizia mwezi mmoja, anavizia mwaka ili kuharibu maisha yako. Na ndio sababu Ayubu baada ya kupitia yale mateso akatuambia kanisa, ni lazima tuamuru, tupangilie. Sasa hivi kanisani hapa napochunga tuna siku 12 za kuukomboa mwaka ujao, siku kuashiria mwezi, tukiomba ili tukamate ule mwaka kabla haujaja. Kile ambacho waganga na wachawi wangepanga kinyume chetu, kwa maombi na tunavyotoa sadaka kila siku, tunazuia mpango ya adui katika maisha yetu. Sikiliza ndugu mtazamaji, ni muhimu sana kabla mwaka haujaja kuombea mwaka wako, kuukomboa mwaka wako, kuinua madhabahu ya sadaka na kuzuia yale mapenzi ya adui kutimia katika maisha yako. Ninakuombea ya kwamba Hautakufa mwaka ujao. Ninakuombea kwamba ndoa yako haitaharibiwa mwaka ujao. Ninakuombea kwamba mwaka ujao uje na kuinuliwa kwako. Umetafuta ndoa kwa muda mrefu, ninakuombea mwaka ujao uwe mwaka wako wa ndoa. Maandiko yanasema hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya, nitaifurahia na kuishangilia. Bwana anapokufanyia mwaka, ule mwaka unaleta furaha, na Mungu hawezi kufanya chochote pasipo ushirikiano wako. Aidha utainuka ukauombea huo mwaka, ukainue madhabahu ya sadaka ili ikupiganie mwaka wako ujao. Kama ninavyoongea sasa, kuna watu wanatoa dhabihu mbalimbali, sadaka mbalimbali, hata kuua watu na kufanya vitu vya kutisha ili kukamata mwaka ujao kwa faida yao. Watu wanasimama kuangalia mambo yajayo. Usikae tu ndugu mpendwa, wakati umekaa umezubaa, maadui kule nje wanafanya kila wanachokiweza. Mara nyingi watu hawajui kwa nini watu wanaangamia mwisho wa mwaka. Wiki ijayo nitakuwa nikikuombea au nikifundisha kwa nini unahitaji ulinzi mwisho wa mwaka. Kwa nini unahitaji? Huu ni wakati ambao sadaka zinatolewa, ajali zinaongezeka. Kwa nini? Kuna watu ambao wanatafuta nguvu ya kukamata mwaka ujao. Ndio sababu lazima usimame kufunga na kuomba na kutoa sadaka zako kwa ajili ya ukomboa mwaka ujao, ili Mungu akufanyie huo mwaka. Usisubiri tu mwaka uje, lazima ufanye kitu kutoa huo mwaka mikononi mwa adui. Maliza kuombea wewe ambaye haujaokoka usiku wa leo, na kisha nitatabiri kwa ajili ya mwaka wako. Naamini ya kwamba kuna kitu kinakwenda kutokea mwaka ujao kitakachokuwa kwa faida yako na sio kwa machozi, maumivu, kwa aibu yako, katika jina la Yesu. Kabla sijakuombea, ninakushauri usiku wa leo ya kwamba kabla mwaka haujaisha, hakikisha umetenga muda kuombea mwaka wako ujao. Angalau funga hata kwa masaa machache ukiombea mwaka ujao. Hakikisha umetoa sadaka kwenye madhabahu unayoamini kwa ajili ya kukomboa mwaka ujao. Unaruhusiwa hata kutoa sadaka yako kwa Redeemers Hour. Kipindi hiki unaweza kutoa sadaka yako na ukaniambia, mchungaji, naomba usimame na mimi kwa ajili ya kukomboa mwaka wangu ujao. Nitasimama na wewe na nitakuombea, au kanisani kwako. Hakikisha umejenga madhabahu yatakayokusaidia unapoingia katika mwaka ujao. Mwaka huo uachilie mema, usiachilie mabaya katika maisha yako. Ninakuombea kwamba kila mpango aliyopanga shetani kinyume chako mwaka ujao ukaharibiwe katika jina la Yesu. Kwa maombi yako na kwa sadaka yako, Mungu akainuke na kupigania mwaka ujao uwe mwaka wa furaha, mwaka ujao uwe mwaka wa kicheko. Umetafuta mtoto kwa muda mrefu, lakini nakutabiria mwaka ujao uwe mwaka wa kupakata mtoto wako. Mwaka ujao uwe mwaka wa kujenga nyumba yako. Mwaka ujao usilie kama mwaka huu, usiumizwe kama mwaka huu. Ninakuombea Bwana akaukomboe mwaka wako na akuwekee mkononi mwako katika jina la Yesu. Wewe ambaye haujaokoka, taka nikuambie, maisha hayatabiriki. Maandiko yanasema tunaishi katika zama za uovu. Taka nikuombee siku ya leo, wewe ambaye haujaokoka, Yesu akuokoe ili kesho yako iwe salama. Kesho yako haitabiriki nje ya Kristo Yesu. Ninaomba rudia maombi haya nyuma yangu. Yesu anapopata njia ndani ya maisha yako, sema: Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu siku ya leo, kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi na kuniokoa. Kwa jina la Yesu, amen, amen. Ndugu mtazamaji, umeokoka. Yesu Kristo Ni Bwana na ni Mwokozi wako. Naomba unitumie jina lako wewe uliokoka leo kwa hizo namba zinazotembea kwenye screen. Uniambie jina lako, mahali unakotoka, nikaweze kusimama na wewe kukuombea ili ukaweze kudumu katika wokovu. Na kama unahitaji lolote, wewe uliokoka siku ya leo, naomba unitumie hitaji lako, kama vile wengine wameshuhudia, walituma mahitaji yao, nikawaombea na Mungu akatenda. Ataenda kutenda kwako katika jina la Yesu. Naomba unitumie jina lako, mahali unakotoka, uniambie umeokoka leo, na nitasimama kuombea, na utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Maeneo ambayo ulikuwa huwezi, Mungu anaenda kushindia, kwa sababu kutakuwa na mtu nyuma anayekuombea. Mungu akubariki. Wewe unayeumwa usiku wa leo au siku hii unayonitazama, taka unyoshe mikono yako kwenye runinga. Amini Bwana, amini Bwana, kuna kitu kinafanyika siku ya leo. Yule mama alikuwa amevimba miguu, hawezi kuinama, hawezi kuinuka, lakini katika maombi ya kipindi hiki Mungu akamponya. Usiku wa leo ninamwona Bwana akiponya wagonjwa. Wewe mgonjwa unayenitazama, pokea uponyaji popote ulipo. Ninaachilia nguvu za Mungu, pokea uponyaji. Nakemea hiyo kansa inakuachia katika jina la Yesu. Rabo shamanama, hayo magonjwa ya macho umeteseka kwa muda mrefu, ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu. Rabo shamananda riprohoskapalia, umeteseka na ugonjwa wa mifupa kwa muda mrefu, ninaachilia nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Neno hili linapenya ndani ya mifupa, na kila pando asilolipanda Baba yangu ndani ya mifupa yako, toka katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mama, umelia kwa muda mrefu kwa habari ya huyo kijana wako, ametoweka nyumbani, amejiunganisha na magrupu mabaya, lakini nakuombea leo, Mungu aliyekutana na Sauli anakutana naye leo katika jina la Yesu. Hautalia tena mwaka ujao, utakuwa mwaka wa furaha, maana kijana anarejea nyumbani katika jina la Yesu. Rekuna mahandosa haya mahano monda, ninaongea na wewe, umepata shida ya kulala usingizi, ni siku kadhaa hauwezi kulala, kuna kitu kinasumbua moyo wako. Ninakuombea siku ya leo, usiku wa leo utapata usingizi mzuri. Kila pando la kuzimu ambalo linasumbua moyo wako ninakutenganisha nalo. Haya, pokea uponyaji. Dakika chache baada ya kipindi hiki utapata usingizi mzito. Unapokea uponyaji katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana umetenda katika jina la Yesu. Wewe ambaye ungependa nisimame na wewe kwa ajili ya kukomboa mwaka, hakikisha unatuma sadaka yako kupitia namba hizo, nitasimama na wewe. Au unaweza kwenda kwa mchungaji wako ambaye unamwamini na ukapeleka sadaka yako, ukamwambia mchungaji, ninakuja kujenga madhabahu kwa ajili ya mwaka ujao. Kila sadaka zitakazotolewa kwa madhabahu ya waganga na wachawi, sadaka hii ikasimame kunipigania. Nao maandiko anasema katika Zaburi 20 anasema Mungu akujibu siku ya dhiki. Anasema jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Mstari unaofuata anasema akupelekee msaada kutoka patakatifu na kukutegemeza kutoka Sayuni. Mstari wa 3 anasema azikumbuke sadaka zako zote. Hiyo siku ya uovu ambayo shetani ameiandaa, kitakachokupigania kwenye lango la uovu ni sadaka yako. Unapoitoa inasimama kama yule mwanakondoo alivyolinda malango ya Waisraeli mauti yasiingie. Sadaka inasimama kupigana na yale mauti yasiingie, hiyo ajali isiingie. Hiyo ndio siri ambayo nataka ujue leo. Hakikisha umejenga madhabahu na umetoa sadaka yako kwa madhabahu unayoamini kwa ajili ya kukomboa mwaka 2022, na mwaka wako utakuwa wa kwako katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Hadi wiki ijayo nitakuwa nikiombea au nikiongea kwa habari Ya namna ya kuyalinda maisha yako mwisho wa mwaka. Na Mungu akulinde hadi umalize mwaka huu na uanze mwaka wako 2022, na kutakia mwisho wa mwaka wenye baraka kwa jina la Yesu. Ni Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta, mchungaji kiongozi wa Redeemers Assembly Church Mission, Kimara Mwisho, Dar es Salaam. Na ndugu mtazamaji, wengi hawajui ni maombi gani ya kuomba mwisho wa mwaka, kukomboa mwaka. Wale ambao wamebahatika kupata kitabu changu, ndani ya kile kitabu nimeweka maombi ya kukomboa mwaka. Unaweza kuulizia kitabu hicho, wengi kimeenda mikoa yote, kila mahali tunavituma, popote ulipo tunavituma. Unaweza kujipatia kopi, utakutana na maombi ya kukomboa mwaka 2022, maombi yaliyoshiba ndani ya kile kitabu. So tafuta kile kitabu, kitakusaidia katika kuombea mwaka ujao. Mungu akubariki. Mlio Dar es Salaam, chukua hii nafasi, ukitafuta kwa bidii ukipata, kuna namba pale kwenye screen, unaweza kuziulizia kwenye zile namba mbili ambazo sio za kawaida zile. Ukiulizia utaambiwa namna ya kukipata, popote utatumiwa. Mungu akubariki. Kesho usikose kwenda kanisani. Mlio Dar es Salaam, hauna mahali pa kuabudu, karibu Redeemers Assembly Church Mission, Kimara Mwisho. Tunakusubiri, tutakupokea, tutakuombea na Mungu akubariki. Hadi wiki ijayo, endelea kutufuatilia kwenye social media zetu, Facebook yangu kwa Emmanuel Simiyu, YouTube yangu pale. Mungu akubariki. Amen.